Miongoni mwa taarifa ambazo hivi sasa zinaendelea kuchukua nafasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo imechapishwa na uongozi wa klabu ya Young Africans inayoshiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuachana na kocha Sead RAMOVIC ambaye ameitumikia klabu ya Young Africa kwa msimu mmoja pekee. Na kwa sasa hivi kama utapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana na taarifa hii ambayo ikiendelea kusambaa kwa kasi, ambayo ikizungumzia klabu ya Young Africa kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha Sead RAMOVIC. Na licha kuwa taarifa hii inaendelea kuchukua nafasi kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia klabu ya Yanga imekuja kuthibitisha baada ya kuchapisha taarifa ambayo ikizungumzia tukio hilo la klabu ya Yanga kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili na kuachana na kocha Sead RAMOVIC. Na kama ambavyo unaona hapa, hii ni taarifa ambayo imechapishwa na uongozi wa klabu ya Young Africa ikitoa taarifa kwa wananchi lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kujitokeza. Taarifa ya barua imeanza kwa kuandikwa: taarifa kwa umma, Februari 4 ya mwaka huu 2025. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead RAMOVIC na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa 2025-2026 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Sasa hiyo ni taarifa na barua ambayo imechapishwa na klabu ya Yanga muda mchache ambao uliopita kuhusiana na hayo mabadiliko ambayo yameweza kufanyika, klabu ya Yanga ikiachana na kocha Sead RAMOVIC na kuweza kumkaribisha kocha mpya katika klabu ya Yanga kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo Sead RAMOVIC ameweza kukamilisha. Kwa taarifa za kiundani ni kwamba sababu ya klabu ya Yanga kuweza kumuondosha kocha Sead RAMOVIC ni kutokana na maneno ambayo aliwahi kuyatoa siku kadhaa zilizopita baada ya klabu ya Yanga kuweza kufurushwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kisha kocha Sead RAMOVIC na kutoa kauli ambazo zilitafsiriwa kwamba sio kauli njema bali ni kauli za kichochezi ambazo zinasema kwamba ligi kuu ya Tanzania haina mvuto wala haina ubora. Na kwa taarifa zaidi endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kwa kila siku na kila wakati.